Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kutokana na mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram, kwa kile ambacho kinadaiwa huenda kuna mtu fulani ambaye hajulikani au kikundi cha watu ambao wana malengo ya kuididimiza WCB pamoja na wasanii wake, kwa maana ya rais wa WCB Diamond Platnumz pamoja na wasanii wenzake wa lebo hiyo. Kuna ujumbe ambao ulipostiwa kwenye Instagram na Salam_SK Mzee Baba Mendez, na unatembea sana kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Ujumbe ambao umepostiwa kwenye Instagram na Salam SK unasomeka hivi: kumbe tatizo ni kumpoteza huyu kijana, akaweka alama 6 za mshangao. Waambie familia yako na wazazi waliokuleta katika maisha, huyu mtoto kaletwa kwa makusudi haya ili kuleta ukombozi wa dhuluma uliokuwa unaleta kwenye taifa hili. Unatakiwa kujua kwanza hili taifa sasa rais anaitwa John Pombe Magufuli, akaishia hapo. Jinsi ambavyo comment zimemiminika kwenye ujumbe huu na hata baadhi ya magrupu ya WhatsApp yakaweza kusambaza ujumbe huu. Sasa inahusishwa sana Diamond pamoja na Clouds FM. Hawaupatii airtime sana muziki wa Diamond pamoja na wasanii wenzake wa WCB. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwani Diamond hata kama akifungua Wasafi TV pamoja na radio, kazi zake zitaachwa kuchezwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari? Yule mwanetu ambaye tumekuwa tunamfuatilia sana Abi1_the best kwenye Instagram pia amelizungumzia hili, ingawa ameandika kwa mafumbo sana. Ameanza na kichwa cha habari kinasema, zinahitajika busara katika hili. Tunaweza kufikira na kuomolewa mtu mmoja, kumbe katika mtu mmoja kuna zaidi ya watu 1000 wanaumia. Ifike hatua kila mtu aheshimu harakati za mwenzake na kila mtu apambane katika kutoa ajira kwa vijana wengine. Hii inaweza kuwa vita mbaya zaidi ambayo inahusisha media na music industry. Akamalizia hivyo. Katika posti yake pia ameambatanisha picha 4 zenye matukio ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza ni ile posti ya Sallam SK kuhusiana na ule ujumbe ambao nimekusomea mwanzoni. Picha ya pili ni ile posti ya Moze akiwa anamwambia Diamond kwamba Simba meshapoa, ila lengo lao ni wewe, mimi ni kioo tu. Kwa maana mlengo alikuwa ni Diamond sio Moze, kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya Shilawadu na Moze. Lakini picha ya tatu ilikuwa ni ile posti ya Shilawadu wakicheza pool table, na picha ya nne Diamond akiwa amemshika Moze Iyobo na kwa nyuma akiwa ni bodyguard wa Diamond Mwarabu. Hizo ni update za story kubwa za town. Asante, mimi naitwa Madi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.